Shilingi 10,000. Nikalima mimi mwenyewe, nikafyeka, nikafanya kila kazi. Kila kuja nyumbani nasikilizia hamna kitu chochote. Kila ninapolala naamka mzima. Nikazidi kuja tu hapa kanisani, naomba Mungu, nazidi kumweka mbele zangu na ninasema anitie moyo, nami nazidi kumwabudu. Na dawa zote nilizokuwa nakunywa nilikuwa nazo, nikasema nipeleke mpaka kwa mchungaji. Mimi mwenyewe hapa hadharani nawachoma hapa hapa. Nilitoa wote dawa zote nilizitoa, nikaweka kikome, nikachoma, nayo alikatika mpaka masaa 2. Yapo tu yanatoa moshi. Yalipoishiria nikasema kwa jina la Yesu ishindwe, nimepona kwa jina la Yesu. Dozi yangu ni kumwabudu Mungu, ni kumtukuza Mungu masaa yote. Na mpaka sasa Mungu namshukuru, uzima amenipa mpaka leo hii nipo mzima, nafanya kazi hapa. Nilichimba siku moja hapa msingi, nikasema leo hii nikaangalizie sasa Mungu kweli kama yupo, nitalala mzima kweli. Nikalala mzima wa afya njema, nikasema Mungu asante, nitazidi kukubariki na kukutukuza, unibariki siku zote na unizidishie kipaji. Hata watoto wangu wote wanahangaika, mwingine ndo alinusurika na panga. Baadaye juzi juzi amenipigia simu akasema, mama, yule aliyeninusurisha panga yule nikashindwa hata kwenda kufanya kazi, ameenda kuvamia sehemu. Alipoenda kuvamia akakutana naye.